Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu قائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. Amma ba'd, wazee wenzangu, walimu wenzangu na vile vile watoto wetu, na furaha kubwa kwa kweli kujiona kuwa nipo hapa mbele ya watoto wetu na kufurahikia mwaka mpya wa Kiislamu 1446. Kila zikifika siku kama hizi au zikikurubia, tunapaswa tukumbuke kuwa hii neema ya Uislamu tusingeipata kama siyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alihama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaamrisha masahaba zake wahame kwa kutokana na hali ya ukosefu wa amani wa kuweza kufanya ibada. Alishindikana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kuweza angalau kuwa na kijimsikiti hata kidogo tu. Walishindwa hata kupata sehemu ya kuweza kuelimishana wakiwa wanafanya ibada zao tofauti kwa njia ya kificho, tena na njia ya hofu kubwa sana. Wamepita kwenye mazingira yaliyokuwa mazito. Mama Sumaya ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo awwalu shahidatin fil Islam, ndiye mwanamke wa mwanzo aliyekufa shahidi kwa kuuawa kwa sababu ya Uislamu. Hakupigana na mtu, hakumpiga mtu, hakumuonea mtu, lakini tu kama ilivyosema kwenye Qur'an, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnamuua mtu kwa sababu tu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hayo ndiyo yaliyotokea. Vile vile mumewe Bwana Yasir naye alipoteza maisha kwa sababu hiyo hiyo, wakiwa kwenye mateso. Ammar pamoja na baba yake Bwana Yasir na mama yake, mateso makubwa sana. Kwa hiyo kwa mazingira ya ukosefu wa amani na utulivu, ndiyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa ili ahame kutoka Maka waende zao Madina, ili wakapokewe na masahaba al-Ansar waliowanusuru kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake al-Muhajirin. Wakanusuriwa na wakapokewa na wakajenga msikiti mtukufu wa Madina. Ndio huu msikiti ambao wazee wetu sasa hivi wanakwenda hija na kwenda kuutembelea. Ilikuwa ni tunda miongoni mwa matunda ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka na kwenda zake Madina. Kwa hiyo tunapoona au zinavyofika siku kama hizi, tunapaswa kukumbuka hii historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa Uislamu ulipita kwenye mazingira mazito ya ukosefu wa amani na baada ya hapo ukapata mazingira mazuri ya utulivu na amani, na masahaba wakawa sasa wanafanya ibada kwa utulivu kuliko ilivyokuwa kule Maka. Na yakaendelea kuendelea mengi ya kuutetea Uislamu, kuueneza Uislamu katika kila pahali, na ndiyo maana mpaka akatufika huku kwetu sisi tuliko. Ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya jitihada hizo.
mpaka ikatufika sisi huku wazee kwa wazee, mpaka ndiyo leo tunafurahikia miaka hii ya Kiislamu na kujua historia ya Uislamu. Jingine ambalo ni jambo muhimu la kulifahamu ni upande wa wazee, kike na kiume. Tujue kuwa walimu wetu wanafanya kazi kubwa, na hii ni aina yake, ni sherehe ya aina yake kusherekea kwa sample kama hii. Yaani tayari sisi kama wazee tunaona matunda na jitihada walizozifanya walimu. Tunaona yale matunda. Watoto wanaulizwa maswala, wewe unaona yanajibiwa kirahisi tu, lakini palipoulizwa swala kwa upande wa wanaume na swala la kutaja adadi tulishindikana. Adadi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena maswala ya wake, alikuwa na wake wangapi, imeshindikana. Lakini watoto wetu tumewaona hapa wanaulizwa maswala, wanapewa maneno ya Kiswahili, tafsiri ya aya au tafsiri ya hadithi, anahitaja aya au hadithi, anapewa maneno ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayafasiri kuyapeleka kwenye Kiswahili. Hii ni jitihada kubwa, si ndogo. Manake mtoto huyo kasomeshwa hadithi 10, anazijua tafsiri zake zote na anajua maneno kila pahali, akipewa neno anajua tafsiri yake. Si jambo dogo, ni kazi kubwa sana. Yaani tujue kama walimu wamefanya kazi kubwa sana, na sisi tunapowathamini walimu basi tunakuwa tumethamini ile Qur'an, na ndiyo tumethamini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jitihada wanayofanya walimu ni kuingiza mafunzo ya Qur'an na mafunzo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo za watoto wetu. Watoto wanapopata mafunzo kama haya, wanaingia imani na baraka katika nyoyo zao, wanapata hata hifadhi ya kuhifadhika nafsi zao na husda, wanahifadhika vile vile na watu wabaya wanaodhamiria mambo mabaya, wanahifadhika muda wao watoto. Sasa hivi tunasikia katika jamii kumesambaa machafu ya kila aina ya kuharibu watoto. Ingelikuwa hakuna madrasa kama hizi za kuwahifadhi watoto na kutumia ule muda wao mkubwa katika madrasa baada ya kutoka kwenye maskuli tofauti, ingelikuwa ni mtihani. Watoto wetu ingekuwa wako hatarini zaidi na zaidi. Na vile vile wanapopata mafunzo ya elimu ya dini, watoto wanapata kheri ndani yake, akili zao zinafunguka, tofauti kabisa kabisa na skuli. Skuli wanapata elimu nyingi tu, lakini kufunguka kwa upande wa madrasa ni mfunguko wa aina yake, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanaingiza baraka katika akili ya mwanadamu, yanaingiza baraka katika nafsi na moyo wa mtoto, kiasi ambacho anajua machafu, anajua mazuri, anajua mema ya kukimbilia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwathamini sana hawa walimu wetu. Miongoni mwa njia za kuwathamini walimu ni kuhakikisha kuwa tunalipa ada kwa wakati, na sio ada tu, zile ada zimewekwa kama ni sehemu ya kuwasaidia kidogo, angalau kuboresha baadhi ya mambo. Lakini kwa kweli tulitakiwa wazee ambao wana uwezo, basi walitakiwa wallahi watoe zaidi kuliko hapo kwa sababu watoto ni watoto wetu, na madrasa ni madrasa zetu, na walimu ni walimu wetu, ndio walezi wenzetu wanaotusaidia haya malezi. Kama sio jitihada zao, basi jamii kwa kweli ingelikuwa kwenye hali mbaya. Na si lazima misaada ikawa ni pesa. Wazee hapo zamani tumesikia sisi walikuwa walimu wa chuo wanasaidiwa kwa vitu tofauti. Inawezekana ikawa msaada pengine mwalimu ana kijishamba chake kidogo, siku moja au mbili kwenye mwezi, basi wanamsaidia hichi, wanamsaidia hichi. Yaani watoto wanasaidia waliokuwa wakubwa, walikuwa wakifanya hivyo zamani. Ilikuwa vile vile wazee waliokuwa wamebahatika kuwa na vilimo, wakipata wanakivuna, basi wanajalia vile vile kwa walimu, kupeleka kwa walimu. Hivi vitu tusisubiri sisi kama wazee walimu waje watuombe.
Sisi kama ndio tumealikwa hapa, kwa hiyo ndio tunawasemea tu, lakini walimu hawasemi kawaida, wananyamaza kimya. Sana sana watakumbushia ada tu. Lakini tunatakiwa sisi kama wazee tujue kuwa jitihada inayofanyika ni kubwa. Sijui ada za huku, lakini mara nyingi utaambiwa ada shilingi 5,000 au 10,000 kwa kule mjini pengine. Yani ni ada zilizokuwa ndogo kwa kweli ukilinganisha zile pesa ambazo tunazolipia katika maskuli makubwa makubwa, pesa nyingi kweli kweli, mpaka wazee wengine zinawashinda zile pesa. Kwa hiyo tufanye jitihada, baraka zetu sisi wazee, ili watoto wetu wazidi kupata baraka na kheri, ni pale ambapo sisi wazee tunapopata cha ziada chochote, basi tuwe wa kuwakumbuka mwanzo ni walimu. Wa mwanzo wa kuwakumbuka ni walimu. Ukifanikiwa jambo lako lolote la kheri, basi wakimbilie walimu, wakimbilie walimu, wakirimu walimu. Ikitokezea watu wengine wana baadhi ya watu wako nje ya nchi yetu sisi, wanaleta labda misaada ya kanzu ya hivi, tuwakumbuke walimu na tuwakumbuke wanafunzi wetu chipukizi walioinukia, ambao sasa hivi tunaanza kuona matunda yao, wanaweza kutoa hutuba, wakatoa mawaidha. Ile si jitihada ndogo, ni jitihada kubwa. Kwa hiyo sisi wazee tuthamini na tujitahidi. Madrasa zetu hizi ndiyo kuliko hata nyumba zetu sisi binafsi. Siku umebahatika, peleka mfuko mmoja wa saruji, utasaidia pale katika ujenzi. Umejenga nyumba yako, kumebakia mchanga, kumebakia hichi, kumebakia, peleka skuli vile vile, vitasaidia. Skuli ngapi zinahitajika au madrasa ngapi zinahitajika zisaidiwe, zinahitaji ujenzi. Walimu wanataabika, wanakwenda huku na huku, wanatoa barua. Sisi tunatakiwa ndio wa mwanzo kukimbilia mambo haya. Sambamba na hayo, napenda niwaelekee walimu vile vile kwa jitihada mnayoifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri jitihada mnayoifanya, na msichoke, msichoke. Tarajieni zaidi na zaidi malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jueni kuwa muda wenu wote, kila second unaotumia katika kuwasomesha watoto, basi wallahi hii ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Ingekuwa wewe mzee muda wako umetumika kwenye hivyo, basi hiyo ni khairi kubwa, kwa sababu ni sadaqatun jaria yako. Yani wewe mwalimu unapofanya kazi hiyo, ile ni sadaqatun jaria. Isiwe unatizama kijimshahara kile kidogo, kile si lolote si chochote, ni pesa tu ya kusaidia kufua nguo na hivi basi, hakuna zaidi. Lakini mwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru kuwa Mwenyezi Mungu amekuchagueni kuwa nyinyi mnawalea hawa watoto. Hujui huyu mtoto baadaye atakuwa ni mtu wa aina gani. Huenda akawa ni mtu wa peponi, lakini na wewe ukawa ndio sababu ya yule mtoto kuingia peponi, kwa sababu ya mawaidha yako uliyotoa, jitihada yako kuwasomesha wale watoto, muda wako. Kwa hiyo tuwapende watoto, tuwathamini, tuwajali, tuwe na karibu nao. Na ikitokezea mtoto kukosea, basi ni kutia adabu, si kukomoa. Hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia mwalimu. Yaani mtoto namtia adabu kwa mujibu wa hali yake, lakini vile vile wakati mwingine mtoto akifanya uzuri anapaswa kutunzwa vile vile, hata kwa matunzo yanayotoka mfukoni kwa mwalimu. Ah, leo bwana umesoma hadithi uzuri sana bwana, shilingi 500 hii zawadi yako, au shilingi 100 hii zawadi yako. Hicho hicho unachoona kidogo, lakini mtoto kimempa tashjia, kimempa tashjia yule mtoto. Kwa hiyo walimu tusichoke, tutarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kuwa hii ni sadaqatun jaria yetu sisi tunaifanya kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Na inshallah tujitahidi kuwa karibu na watoto, tuwe sisi ni watu waangalizi zaidi na walezi zaidi kuliko ule usomeshaji wenyewe. Watoto wanahitaji watu kuwa karibu nao, kuwajua hali zao. Inawezekana akawa mtoto kaja skuli au kaja madrasa, wewe ukimtizama unamuona leo hayuko kawaida, kwa sababu binadamu huwa tunajuana. Kwa hiyo unapaswa kumjua na kuwa karibu na wale watoto. Una tatizo gani? Unaumwa? Mbona unalia? Kuna nini? Inawezekana kuna matatizo nyumbani, au inawezekana kaonewa njiani wakati anakuja huku. Kwa hiyo tunapaswa sisi kuwa karibu sana na hawa watoto na tujue haya ni kheri. Vile vile Tunapaswa walimu kuboresha. Mlichokifanya ni kizuri sana. Sijawahi kuona yani madrasa zilizojikusanya zikawa zina mitaala ya aina moja. Mara nyingi tunajua madrasa inajitegemea, lakini hii hatua mlioipiga ni hatua nzuri sana. Lakini vile vile ipo haja ya kuboresha, kwa sababu kuna baadhi ya makosa madogo madogo ya hapa na pale ya watoto katika masomaji ambayo yanaambatana vile vile umakini wa walimu, kwa sababu tusitizame hapa, tutizame mbali tunakoelekea. Tunataka watoto wetu wawe ni walimu. Kwa hiyo lazima tuwape vitu vilivyokuwa viko katika hali nzuri kabisa, na tujitahidini ikiwezekana hata walimu kufanyiwa daura, yani kozi maalum za kuwasaidia kwenye baadhi ya vitabu tofauti kusoma, hata kuanzia kwenye hiyo hiyo mitaala yao. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mengine tunaweza tukakaa kwa ajili ya kushauriana zaidi, lakini wallahi ni hatua nzuri. Hatua hii ikiigwa, basi tunaamini badala kuwa labda mlikuwa mna madrasa kadhaa, pengine sijui kama zitakuwa ni 9, basi zinaweza zikaenda mbali zaidi, mkaja mkajikuta pengine madrasa zote katika mkoa mzima pengine, na sio maeneo yetu tu haya ya karibu. Kwa hiyo mtakuwa mmepiga hatua iliyokuwa nzuri sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, ajalie haya yote ni katika mizani yenu inshallah. Ama kwa upande wa watoto, napenda munisikilize uzuri. Walimu wenu ni wazee wenu. Walimu wenu ni mnapaswa kuwaheshimu na kuwapenda na kuwathamini sana. Analokuambia mwalimu lisikilize sana, lizingatie, litakuwa lina faida kubwa katika maisha yako. Haya pengine huwezi ukayaona sasa hivi, lakini utakuja kuyaona pale utakapokuwa mkubwa, ushaoa au ushaolewa, pengine ushapata watoto, unakumbuka mwalimu aliniambia neno fulani, lile neno utalikumbuka wakati ule. Najitahidini sana katika suala zima la kuswali. Watoto mnatakiwa mleleke katika masuala mazima ya kuswali, na wengi mnakuwa watundu watundu, hasa vijana vijana, na watoto wa kike vile vile wana uvivu uvivu unatokezea, lakini mnaonekana nyinyi mna jitihada. Kwa hiyo jitahidini katika suala zima la kuswali. Mkisikia adhana tu basi mnakimbilia kwanza nini? Sala. Mkisikia adhana basi la mwanzo ni kusali, chengine kinafuata baadaye. Sala ndiyo jambo la mwanzo. Ukisikia adhana tu ule ni wito. Hivyo leo wewe mtoto, baba yako akikuita njoo mwanangu, unatafuta safari nyingine au unakwenda? Unakwenda, unamfuata baba yako alipo. Ikiwa hujenda, maana yake wewe umemdharau mzee wako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, panapotolewa adhana katika msikiti, maana yake sisi sote tunaitwa wito wa nani? Wa Allah Jalla Jalalu. Kama hatutokwenda, maana yake tumedharau wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kila kheri, ajalie mjumuiko wetu huu ni mjumuiko wa kheri, atusamehe mapungufu yetu, atubarikie mema yetu na jitihada zetu, aturuzuku sisi sote husnul khatima wa shahada inda al-maut wal afwa inda al-hisab birahmatihi innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.